Mtayarishaji wa filamu za Kitanzania Ernest Napoleon akishirikiana na Kipaji App, waonyeshaji wa filamu za Kitanzania, siku ya leo wametangaza rasmi kuja na shindano la kutafuta vipaji vya uigizaji ambapo itatoka zawadi ya pesa taslim shilingi milioni 1 na kupata nafasi ya kuigiza kwenye filamu mpya inayoandaliwa na mtayarishaji huyo. Hebu tuungane na wahusika kusikiliza zaidi.
Kwa jina naitwa Ernest Napoleon, ni mtayarishaji wa movie za Kitanzania. Nimefanya movie ya Going Bongo, Kiumeni pamoja na Peponi. Leo niko na watu wa Kipaji App na tajitambulisha hapa.
Pray God Elasife Zakaria System Mtaile Makweka. Jina langu ni refu, kwa ufupi unaweza kuniita Baghdad.
Yeah, Baghdad kutoka Kipaji App. Na jambo tuloitia hapa ni kwamba tunafanya shindano la kutafuta waigizaji, lakini tofauti na mashindano mengine, tutatoa zawadi ya pesa taslim kwa washindi watano.
Yes.
Washindi wa kwanza wawili ambao watakuwa ni wa kike mmoja na wa kiume mmoja watapata shilingi milioni 1 moja kila mmoja.
Yeah.
Alafu vile vile watapata nafasi ya kushiriki katika movie yangu mpya ambayo naitayarisha kwa sasa hivi, nategemea kushoot mwezi wa 8, mwezi wa 9. Kwa watapata nafasi za kuigiza katika hiyo movie. Na pia mshindi wa pili, wa tatu na wa nne nao watapata zawadi ya pesa taslim na watapata nafasi ya kushiriki katika usaili wa movie. Kwa wao wataingia kwenye movie moja kwa moja, washindi wa pili mpaka wa nne wataingia kwenye usaili wa hiyo movie, na wakipita nao watakuwa katika hiyo movie. Na mashindano haya ni kwa ajili ya waigizaji chipukizi tu. Kwa hiyo mojawapo ya vigezo ni tutazingatia waigizaji ambao hawajapata uhusika mkuu katika movie yoyote kubwa au katika series yoyote kubwa. Wanaweza kawa mshiriki kwenye hizo series au kwenye movie lakini hawajapata nafasi kubwa. Lengo ni kunyanyua vipaji, kwa hiyo tunataka kupata waigizaji chipukizi. Vigezo vingine ni kwamba umri ni miaka 15 mpaka 65, awe raia wa Tanzania na vile vile awe na akili timamu, si ndio?
Ndio.
Jinsi ya kushiriki, tutaposti scene tatu kutoka katika movie yangu iliyopita ya Peponi. By the way, movie ipo katika Kipaji App, inapatikana sasa hivi. Ukipakua Kipaji App unaweza kuangalia movie ya Peponi, na ni movie ambayo ni movie ya kwanza Kitanzania kudabiwa, not kufanyia subtitles, lakini kudabiwa katika lugha tofauti. Iko katika lugha ya Kifaransa na inaonyeshwa katika TV za Ufaransa na TV nyingine za Afrika. Kwa hiyo ni filamu ya Kiswahili lakini iko kimataifa zaidi. Na katika mashindano haya waigizaji itabidi wachague moja wapo kati ya scene tatu ambazo tutaziposti ambazo zimo ndani ya hiyo movie. Na tutatoa maelekezo, shindano litaanza kesho katika mitandao ya jamii, katika Instagram page yangu na katika Instagram page ya Kipaji App. Tutaposti hizo scene tatu ambazo waigizaji watachagua. Katika hizo scene tatu watajirekodi, wataweka hashtag ili tuweze kuwapata. Alafu baada ya hapo mchakato wa kuchagua washindi utaanza. Kipaji App, 60% itakuwa kutoka kwa mimi na Kipaji App, alafu 40% tutaangalia kura ambayo itakuwa ni likes, comments na vitu vingine. Yeah, una lolote la kuongeza, Baghdad?
On top of that, inayopatikana kwenye Kipaji App sio ile ambayo imedabiwa Kifaransa, kwa sababu watu wanaweza wakaenda.
Yeah.
Yeah.
Inayopatikana katika Kipaji App ni ile ambayo iko katika lugha ya Kiswahili lakini na subtitles za Kiingereza.
Yes.
Yeah, kwa hiyo watu wanaweza kudownload hiyo movie, lakini kikubwa zaidi ni tunafanya mashindano ambayo utapata washiriki wa movie inayofuatia.
Kwa anaweza kawa mtu yoyote yule ambaye
Ndoto ya kuigiza.
yes, anaigiza, anaweza kawa anaigiza comedy, anaweza kawa anaigiza serious, lakini kwenye specific ya hii clip anatakiwa achukue clip moja hapo katika zile clip tatu ambazo tumepost. Zile ndo kama mwongozo. Anaweza akachagua zote akafanya, anaweza akachagua mojawapo, kwa sababu unaweza ukachagua mojawapo usiperfect kama zile nyingine mbili. Pengine zile mbili ni rahisi kwako. Kwa hiyo ukifanya, unachofanya ni kupost kwenye social media, tutaweka miongozo, then sisi tukiona kuna mchakato 60% ni judgment kutoka kwa Kipaji App na Ernest, na 40% ni ya watu ambao watakuwa na votes, kwamba jamaa anaweza, kwamba ameperfect kile ambacho kipo kwenye movie ya Peponi ambayo inapatikana kwenye Kipaji App. Lakini naandaa albamu yangu ya kwanza na ya mwisho inaitwa Nyuma, na 90% imeshaisha. Imehusisha producers wote, artist wote ambao nishatia mkono kwao, kina Nandy, kina Whozu, Mario, Abba, Yogo, so many guys. Kwa hiyo itakuwa albamu yangu ya kwanza na ya mwisho. Baada ya hapo sitafanya muziki tena.
Ah, okay, so unaenda kuretire muziki.
Yeah. Nitakuwa tu nyuma ya pazia kama ambavyo nafanya sasa hivi, kuandikia wasanii, kupropose, fanya idea hii basi. Lakini sitakuwa tena mwimbaji kama performer.
Okay. Sababu ya kustop kabisa muziki ni nini?
Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya malengo. Wakati naanza mziki, lengo langu kubwa ilikuwa ni kupata access ya kukutana na watu. Ndio maana hujawahi kuona kuna poster yoyote kwamba Baghdad atakuwepo sehemu fulani na kuperform Baghdad tangia naanza 2009. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa nafanya mziki tu watu wa stream, nipate connection ya kukutana na J, nipate connection ya kukutana na Kusaga, Ruge and all that. So I think nimefika level ya kwamba pengine nimeshakuwa pale ambapo nilikuwa natamania zamani. Kwa sasa hivi labda nisaidie watu wengine kuwa wakubwa, lakini sio mimi kuendelea kufanya muziki.
Na mziki unajua unaenda na umri vile vile. Mziki unaenda, mziki kuna sisema hivyo, lakini kuna generation ambayo uliigusa ambayo sasa hivi unajua mziki unaenda na taste.
Lakini mimi mdogo bado. Yes. Yes.
Na akishapita miaka fulani utakuwa unalazimisha tu. I mean, kuna wasanii wakongwe ambao wako mpaka sasa hivi, lakini naona kabisa kwamba vitu haviendi.
Exactly.
Mziki ni kama kucheza mpira, mziki ni kama umodeling au vitu kama hivyo.
Yes.
Japo kuna wengine of course wanaweza kina Koffi, lakini mara nyingi kila generation ina wasanii wake.
Yes.
Wewe hata ukiwa msanii mkali, ikija generation mpya inakuja na watu wake, na naenda na nguo, naenda na lifestyle na vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo I think kuretire mziki ni kitu cha kawaida sana umri ukifika.
Ndio maana wanasema good dancer lazima ajue muda wa kuondoka stejini.
Yeah.
La sivyo utatupiwa makopo.
Hata bad dancer. Bad dancer inabidi aondoke sasa hivi.
Yeah.